Kubali kusikia maombi yetu, utubariki kama Wakristo wa parokia ya St. Barnabas Teldet. Nena pamoja na kila mmoja wetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Yesu. Mwami Yesu afume. Amen. Tamata jakait. Bwana asifiwe. Siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake, kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaja, gharika ikapiga nyumba ile, lakini haikuanguka kwa sababu msingi ulikuwa kwenye mwamba. Nataka niwaambie wapendwa, hakuna kipawa cha kusikia peke yake. Yesu akasema kila mtu asikiae na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kila wakati ukienda kanisani Jumapili, kitu cha muhimu sio kusikia peke yake, sikia na kutenda, na utafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Msingi wetu ukijengwa kwa Yesu Kristo hatutatingishwa. Tabu itakuja, shida itakuja, gonjwa itakuja, hata kifo itakuja, lakini hatutatingishwa kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka kuangalia neno ya uhusiano. Kwa hii dunia ni vizuri kuwa na uhusiano mwema. Kwanza uwe na uhusiano mwema na Mungu. Pili, uwe na uhusiano mwema na jamii yako na wale ambao unakaa pamoja nawe, hata majirani. Kuna baraka mtu akiwa na uhusiano mwema. Hadithi inatolewa ya kwamba kulikuwa na ndume tatu. Kulikuwa na ndume tatu na simba. Kulikuwa na ndume tatu na simba. Basi hizi ndume tatu zilikuwa na uhusiano mzuri, zilikuwa zinaomba pamoja, zinakula pamoja, zinatembea pamoja, na walikuwa na uhusiano mzuri. Na kulikuwa na simba ambaye alikuwa ni adui. Huyu simba alitamani kula nyama ya hizi ndume, lakini kwa sababu walikuwa pamoja, akaona ilikuwa ni ngumu, akajaribu kuwashambulia, lakini hawa ndume watatu walikuwa na pembe kali pia na mateke, na walishirikiana mpaka mwishowe simba haikuwakula. Lakini simba ikagundua, kitu gani nitafanya ndio nikule hii ng'ombe tatu? Kitu cha kwanza ikatambua maadui wa uhusiano mwema. Kitu cha kwanza ni kuhukumu watu vibaya. Kwa hivyo ikaeneza habari kupitia kwa marafiki ya hawa ndume watatu, ikasema ndume ya nyekundu ilikuwa ndume tatu, ndume ya nyekundu, ya nyeupe na ya nyeusi. Kwa hivyo ikaeneza habari ya uongo, ikasema ya kwamba ndume nyekundu iliongea mbaya kuhusu ndume nyeupe na nyeusi. Ikasema iliongea vibaya sana, na hata waliongea wakasema anawadharau. Kwa hivyo mumtenge. Hawa ndume wawili waliposikia bila kuthibitisha, wakahukumu na wakasema hii ndume nyekundu yani mbaya mia sana, hii ndume nyekundu ni mbaya.
Iliongea mbaya kutuhusu. Nani alikwambia? Nilisikia kiagas, nilisikia na iliongea mbaya sana. Wakasema basi tutatenga yeye. Na mandume hii mbili haikuuliza, ikaamua kutenga ndume nyekundu. Ndume nyekundu ikaanza kutembea peke yake, na simba ikaikuta peke yake, ikaikula, ikaimaliza, ikabakia ndume mbili. Simba ikajaribu kuvamia ndume mbili, ikashindikana. Basi ikatumia njia ingine, adui ya pili ambaye inaitwa kiburi. Ikaambia ndume ambaye ni nyeupe, ya kama mbona wewe una sura nzuri na hii ndume nyeusi inaonekana mbaya, mbona unatembea naye na wewe ni mzuri na hii ingine ni ovyo kabisa. Hata ukiangalia ndume nyeusi wa Sabato wanaendanga Maasai wakati mwingi, iangalie hii Maasai hii haikai smart kama wewe, jitenge, wewe ni smart zaidi. Basi ndume nyeupe ikasema, hata mimi sitakikani kukaa na huyu, wacha nijitenge na nijipende. Kwa hivyo nini ikafanyika? Simba ikakuja ikapata ndume nyeusi peke yake, ikakula, ikabakia ndume nyeupe. Bai ikajipenda, na ilipojipenda ikakuwa inatembea peke yake. Mwishowe simba ikamaliza ndume zote. Leo nataka kuhubiri kuhusu adui ya uhusiano, adui ya uhusiano, uhusiano na Mungu, uhusiano kwa kanisa, uhusiano na jamii. Iko adui tatu. Somo letu la pili ambayo tumesomewa vizuri sana na Leirida inapatikana katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ya 14 kifungu cha kwanza mpaka 14. Biblia inasema kulikuwa na karamu wa Mfarisayo, na wakaleta mtu mmoja ambaye alikuwa na uvimbe, wakamweka pale, wakijaribu kutafuta sababu ya kumstaki Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato. Walitaka kuhukumu Yesu kwa nia mbaya. Yesu akajua chenye ilikuwa mawazoni mwao, akawauliza, je, ni vyema, ni vizuri kuponya wakati wa Sabato? Hawakujibu, wakanyamaza wote. Yesu akasema, akamponya, na alipomponya akaenda akawaelezea hadithi hizi mbili. Akasema kitu cha kwanza, wakati unapoenda kwa karamu, tafadhali usitafute viti vya mbele, enda kaa nyuma. Na ukikaa mbele, mtu mkubwa na mashuhuri akikuja, utarudishwa nyuma na itakuwa aibu kwako. Akasema hadithi na mfano ya pili, akasema wapendwa, ukialika watu kwa karamu, alika watu ambaye hawezi kurudisha chenye unawatendea. Ukialika wenzako watakualika, lakini tafuta vipofu, vilema, wale ambao watakuweza, wataweza kurejesha, wewe ualike. Mungu atakubariki. Leo nataka nielezee wapendwa, neno ambayo nataka kuhubiri ni adui tatu wa uhusiano na Mungu na majirani na jamii. Adui wa kwanza ni kuhukumu watu vibaya, na inatokana na maneno ya watu ambayo wakati mwingine haujathibitisha. Kitu cha kwanza, hao Mafarisayo walikuwa na mtu mwenye ana uvimbe, wanasema mwili wake ulikuwa umevimba, saa zingine moyo wake ulikosa kufanya kazi, Na mwili ikavimba kwa kujaa maji. Hao watu walimhukumuje huyu mtu? Walimwangalia kama mtu wa kutumiwa, hawakujua kama anahitaji kuponywa. Hao walipomwangalia wakaona ni mtu ambaye anahitaji kutumiwa kutafutia Yesu makosa. Wakati mwingi wapendwa, uhusiano inaharibiwa wakati watu wanatumia watu vibaya. Wakati mwingine, saa zingine ni jirani, saa zingine ni mtu ambaye mnakaa karibu naye. Siku moja tulienda pastoria kwa mzee mmoja wa kanisa, hatukumpata, tukapata mfanyakazi. Kama ungekuwa ukienda mbinguni kwa sababu ya uhusiano wako na mfanyakazi wako, angesema nini kukuhusu? Kama ungekuwa ukienda mbinguni kwa sababu ya uhusiano wako na mke wako, hey, angesema nini kukuhusu? Na kama ungekuwa ukienda mbinguni kwa uhusiano wako na mke mwenza, angesema nini kukuhusu? Huyo mtu tulipompata tukamwambia, na kiongozi wa kanisa ako wapi? Akasema, nani ndio kiongozi wa kanisa? Tukasema mzee wa boma hii. Akasema hapana, kama huyo ni mzee wa kanisa siwezi kuja kanisa hili. Yeye badala ya kunipatia chakula kwa sahani, wananipeanga chakula kwa gorogoro. Yeye na badala ya kunipatia nyama nzuri, wananipatia yenye imeoza. Oh, wamenionaje? Kama ingekuwa msabo unasema akasagne. Yaani amenionaje? Unajua kuko na watu wengine wa kanisa wamehukumu wengine vibaya, hata ushirika ikiwa kwa mwingine aendi, kwa sababu wanasema mandazi anapika kidogo, lakini si watu wa St. Barnabas Teldet, ni watu wa pahali pengine. Amoenga nega biga na mokwet, si nyinyi. Ndani waambie, je, adui ya uhusiano kuwa mbaya, number 1 ni kuhukumu watu vibaya. Hao watu walipoleta huyu mtu walidharau yeye, wakaona hana faida, atumike tu kutafutia Yesu makosa. Hata kukula hakukula, hao walimlete ili watafutie makosa. Nataka niwaambie wapendwa, hao watu walitaka kumtumia vibaya, walimuita Yesu ili wampate na makosa. Uhusiano inaharibiwa wakati unahukumu watu vibaya. Na Yesu kwa neema yake Mwenyezi Mungu, Yesu tunamwalika na nia gani kwa maisha yetu? Wakati mwingine tunamwalika na kumchukulia vibaya, utafute yeye na makosa, badala ya kumkaribisha atusamee na atubadilishe. Na hata saa zingine wapendwa, wale watu ambao wako karibu na wao tunaweka hapo na nia mbaya. Wakati huu, wakati wa mavuno, hey, tunamuita Yesu na kumwalika tukiwa na nia njema au nia mbaya. Hao watu waliharibu uhusiano na Mungu kwa kumhukumu Yesu vibaya, kwa kumtafutia makosa, kwa kumkataza Yesu kuponya na kugusa watu. Uko na mzee mmoja alisimama siku moja kwa kanisa akasema, mimi najua hamjanitembelea mchungaji, ilikuwa kanisa lingine, kwa sababu sina sofa set kwangu. Yaani aliangalia na akaona amehukumiwa kutokana na chenye hana. Je, unahukumu watu vibaya? Wakati mwingine tunaona watu wengine hawezi kubadilika. Mimi nilipokuwa form 3 Kamusinga, nilikuwa nasoma French school Kamusinga miaka 15. Nilikuwa navuta sigara, na unajua wakati mwingine ni ngumu kupata msapo utajawahi onja pombe, saa zingine wa Teldet hapa ndio wakunyingi, lakini huko kwetu watu walikuwa wanakamata hiyo vitu. Pia nilikuwa navuta bangi na certificate yangu ikaandikwa vibaya, nilikuwa beyond repair. Na headmaster kuandika certificate yangu akaandika, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded.
Who is not supposed to be mixed with right thinking Kenyans. Yaani headmaster aliponiona akanihukumu akasema huyu mtu ni beyond repair. Ni kama baiskeli haina frame, haina frame. Penye unapeleka ni scrap yard. Lakini nashukuru Mungu. Mungu kwa uhusiano wake anatuangalia vizuri. Mungu aliona mimi ninaweza badilika. Na kwa neema ya Mungu nilipomaliza form 4 nikakutana na Yesu. Na nikawa mhubiri na mchungaji. Nilipoenda kutembea Kitale siku moja nikakutana na mtu mwingine tulikuwa tunakutana naye Kenya. Akaniambia, Chesosi, kongoi kaketuya, asante tumekutana. Pesa is not the problem. Tunaweza kunywa chang'aa ukitaka, tunaweza kunywa ya duka, tunaweza fanya chochote. Nikamwambia umenihukumu tofauti. Siku hizi mimi ni padri. Tena padri wa kanisa la Kianglikana. Akaniambia kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Kwa sababu gani? Mungu anahukumu kwa neema. Bwana asifiwe. Anatuhukumu kwa neema. Hata mwenye umesarau yeye leo, kwa neema ya Mungu anaweza kuhukumiwa. Bwana asifiwe. Nataka kusema hakuna mtu mchoyo ana furaha. Sijawahi ona mtu mchoyo ana furaha. Kwa sababu padri akitembea anasema kajonga nega mavuno tene. Sijawahi ona mtu mchoyo ambaye ana furaha. Lakini hata mtu mchoyo usihukumu yeye, anaweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kuhukumu yeyote, Mungu anabadilisha yeyote. Mimi kitambo nilikuwa nafikiri kutoa mavuno. Nilihukumu nikasema mimi kama mchungaji sina cha kutoa. Wacha nikwambie, kuna mwaka nilipanda shamba eka 4 nikavuna gunia 4. Chochote ambacho unafanya bila kuhusisha Mungu ni kazi bure. Baadaye nikajifunza kutoa kwanza kidogo, nikaona nikatoka gunia 4 nikaenda gunia 25. Baadaye nikaongezeka hata mpaka zaidi ya gunia 100, kwa sababu kuna baraka kwa kutoa. Na hii vitu usihukumu na useme ni nguvu yako. Ukitembea hapa siku moja, pastor hapa chini na leirida moja hapa chini nikiwa Kiminini. Unajua kitu yenye ilinishangaza, sijawahi kanyaga Teldet miaka hii yote mpaka Jumapili. Sijui ningojee Reverend Buliba ndio nifike hapa ama si. Nilikuja pastro, nilitembea area hii pastro. Hata nikalala kwa mama mshiriki wetu na mzee alikuwa anaitwa Lydia Saiko. Nilitembea area ile kwa mzee pale, kuna mzee mwingine alikuwa karibu na forest, mzee mrefu karibu na forest kabisa. Nilitembea area hii manyumba hata zingine hapa nilitembea, lakini sikukanyaga kanisa. Walinionyesha ndio hiyo kanisa, mimi sikuingia, lakini nilitembea kwa pastro ya mavuno. Lakini imechukua zaidi ya miaka 15 ndio nikarudi sasa kwa kanisa wakati wa mavuno. Nataka niwaambie kitu kimoja, usiwahi kuhukumu na kusema ni wewe ndio umefanya ukafanikiwa. Ni Mungu ndiye anayewezesha watu. Tulikuwa tukitembea pastro pale chini, tukapata mtu amepata maragwe ya kutosha hivi, tukamwambia asante sana. Leilida mmoja akamwongelesha akamwambia, Jumapili nitakana upeleke mavuno kwa kanisa. Yeye akatuhukumu vibaya, akasema nilikuwa na watu wa kanisa nikipanda hii maragwe, mimi sitatoa. Unajua kutoa ni hiari, baraka ni hiari. Sisi tukaachana naye. Wiki mbili ikapita, Leirida akanipigia ripoti, yeye alivuna maragwe smart, lakini majaribu ikakujia, akaiba kondoo ya Leirida mwingine, na alikuwa anapeleka sokoni Kamkuywa. Akafikiri polisi wako kwa barabara, wacha apitie shortcut. Kumbe polisi wameenda kwa shortcut, wakashika yeye. Tena unajua polisi wanajuanga mwizi, wakaweka SL.
Wakapigia huyu Leirida mwingine alikuwa ameenda shule, akasema hapana, waite Leirida yule mwenye tulikuwa naye pale. Akaenda kwa sela, akafikiri ni mtu mwingine ndio mwizi. Kufika akapata huyu mtu mwenye alisema nilikuwa na watu wa kanisa nikipanda maragwe. Akamuuliza, unakumbuka jenye ulisema? Akamwambia Leirida, si ungesamea mtu hapo kwa sela au ungemkumbusha maneno yenye alisema? Nataka kusema kwa hii maisha, kitu ambacho inavunja uhusiano ni kuhukumu watu vibaya. Hao watu walitaka kuhukumu Yesu vibaya, pia walihukumu huyu mtu mgonjwa vibaya, lakini nashukuru Mungu, Yesu alihukumu watu vyema. Kitu cha kwanza akasema, nyinyi mnaokoanga punda akianguka ndani ya shimo wakati wa Sabato. Hawakusema chochote kwa sababu walikuwa wanahukumu vibaya, lakini Mungu anahukumu vyema kwa neema. Akaangalia huyu mtu akamwambia, tembea, umepona katika jina la Yesu Kristo. Leo natafuta uhusiano ambaye Mungu atanihukumu vizuri, ataniponya, hataniona kama aibu, ataona mimi kama mtu nahitaji neema, hata nikataa, hataniponya. Na kitu kingine, hata nihukumu kwa unafiki. Hao walikuwa wanatoa punda kwa shimo, lakini hawakutaka mtu apone. Kuna watu wengine ni rahisi kuhukumu na kusema wengine ni waovu. Kuna mama moja, mama wa jirani, mtoto wa jirani alipata mimba, na yeye akaamka na kuongea akasema, sijui mama wengine wanakaanga aje, yaani msichana anapataje mimba? Wacha mwezi ujao watoto wake wawili wakakuwa wajawazito. Wakati mwingine hii dunia usihukumu watu. Ndiposa mimi kama padri na hukumu watu kwa neema ya Mungu. Mimi nabatizanga watoto wote kwa sababu uhusiano na Mungu inahukumiwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema, haleluya, ni kwa neema. Bwana asifiwe. Hey, utahukumu watu vibaya ama kwa macho ya Mungu ni kwa neema. Hatustahili wote. Wakati mwingine bila kuhukumu kwa neema unaweza dharau wengine, na hata wakati mwingine unaweza kosa kuenda pengine, lakini ukiangalia watu kwa neema utaenda mbali. Bwana asifiwe. Hata mavuno tunatoa kwa neema, na mbinguni tunaenda kwa neema, na hata sisi tunahudumu kwa neema.
Kwa neema. Kwa neema.
Jumapili ni Alhamisi, padri hakunikumbusha. Siku ile nilikuja Teldet, nilitembea tu na viatu, kumbe mambo imebadilika. Alhamisi aliniambia nikuje tu na gumboot peke yake. Kufika nilihudumu kwa neema. Viatu ya Leirida, Leirida kwa gumboot, padri kwa viatu. Hii mambo yote tunafanya kwa neema. Hata kuhudumu ni kwa neema. Hata kazi ya wamama ni kwa neema. Watu watakusema, usiseme sasa kutokea leo sitaendelea, nitaacha hii mambo yote. Fanya kwa neema. Na usihukumu watu kwa unafiki ama kwa madharau kama Mafarisayo, ama usihukumu watu ukiona wewe ni bora. Hukumu watu kwa neema na kwa macho ya Mwenyezi Mungu vile Yesu alifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, adui ya pili ya uhusiano kati ya Mungu na wanadamu ni kiburi. Kiburi. Biblia inasema wakati unapoalikwa kwa karamu, usichukue viti vya mbele. Unaona watu wakitaka kujisifu wanajiita Chepkangi, Berke, yaani majina kubwa kubwa. Na hata sisi wachungaji, mwingine anajiita. Siku moja nilienda kusalamia mchungaji fulani, hata mpaka saa hii hajui, lakini mimi najua. Nilimwambia habari yako mchungaji. Akaniambia usiniite mchungaji, mimi ndio nasimamianga wachungaji area. Kwa hivyo nikuite nani? Hiyo nilikuwa tu niko shule hata sijui. Akaniambia niite Archdeacon ama baba archdeacon. Baadaye nilikuja kuwa archdeacon wake, lakini wakati mwingi ukienda kwa kiti ya mbele wanasema wakikuita pahali busakwe kwa sherehe, usichukue viti. Siku moja nilienda kuhubiri Kericho hospitali, na nilikuwa nimevaa tai yangu kama kawaida na koti, nilikuwa smart. Nilipofika nikahubiri injili kwa ward. Hubiri kabisa, nikahubiri. Baadaye nikaona, nikasema wangapi wanahitaji maombi wabebe mkono. Nikaona jamaa moja mfungwa amebeba mkono kwa mkono, nikasema leo nimehubiri kweli. Nikaenda nikamkaribia, nikamuuliza, ndugu, unataka kuokoka? Akasema sitaki kuokoka. Nikamwambia, imejene, wewe unataka nini sasa? Wewe ni mgonjwa sana. Akaniambia hata mimi si mgonjwa. Nimesema mimi ni mgonjwa ndio nitoke jela nikule chakula hospitali, ni afadhali kushinda ya jela. Nikamwambia kwa nini umeniita hapa? Akaniambia, mhubiri, mimi nimefungwa hapa na siendangi ile room ndogo, iko bakuli wameniwekea hapa. Na imejaa. Nimejaribu kutafuta mtu wa kunisaidia kupeleka huko, nimeshindwa. Vile niliona ukihubiri, nikasema nimepata mtu atanisaidia. Mimi nikajiangalia na suti yangu, nikamwambia kaka zake nemro. Yaani huyu mtu angenionaje? Lakini nikakumbuka hadithi hii ya Biblia inasema unapoitwa kwa sherehe usijipeleke mbele, afadhali uende nyuma, alafu mwishowe utapandishwa cheo polepole. Niliimba wimbo zote za Kianglikana, lakini sikutoroka. Niliimba moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yangu, una njia. Yaani migenda agenge baadaye lazima nipeleke hiyo vitu. Na nilipokuwa nikienda nikaimba tu sasa nikisema Bwana Yesu atakuja, vumilia Mungu. Yaani ganya nini lakini radamo. Nikapeleka nikaweka penye ilistahili. Siwezi sema nitarudia siku nyingine, lakini ilinifunza adui ya uhusiano namba 2 ni kiburi. Nataka nikwambie ni vizuri kunyenyekea. Ni vizuri kujiweka chini na utainuliwa. Na ukijiinua utashushwa chini na utaaibika. Mungu amekubariki na shamba. Wakati mwingi ule Chepiux wengine wanasema angalia timing. Hii mavuno hii ni kwa sababu ya timing yangu, angetaka neka timing. Nikiangalia tebengoli ikitoa maua ninapanda na baadaye ninavuna ya kutosha. Padri, sio maneno ya baraka ya Mungu, ni timing yangu. Nataka nikwambie wakati janja wiki ilikuja huko, watu wengine walikosa kulima shamba miaka 4. Kumbe si timing, ni neema ya Mungu. Wewe nataka nikwambie nyenyekea, na ukinyenyekea utabarikiwa. Na watu wananyenyekea kwa kutoa mavuno, kuwakumbusha. Tulipopata juzi pesa kidogo ya mavuno, nikaambia mama tusisahau kanisa. Nianza kuwa na sababu. Sasa mimi ni padri wa kuhubiri nikitembea. Naweza kuwa na sababu na kusema sitatoa. Niko na changamoto, lakini nakumbuka bila Mungu singeweza. Na hata Mungu kwa neema yake, niliomba juzi nikasema, Mungu saidia watu wa Telde, hii mahindi inaoza, songesha hii mvua. Na baada ya Mungu kusongesha mvua, watu badala ya kushukuru Mungu wanaenda tena jioni kwa tembu ngana Na hiyo mahindi na wanasahau mwenye amesongesha mvua wavune. Siku moja kulikuwa na mhubiri wa basi. Mnajua mhubiri wa basi? Mhubiri wa basi si mpole kama padri wenu Buliba, anavaa vizuri, anaongea nyekara mtaalamu rono, yaani anaongea polepole. Mhubiri wa basi anaongea straightforward. Sema leo kuna mtu atatoa 1,000 kwa hii basi. Wanasema kulikuwa na mama moja na kijana. Kulikuwa na kijana anaenda kununua viatu second hand, alikuwa na 77,000. Na kulikuwa na mama alikuwa na pesa 245,000, anaenda kununua gari second hand na nguo. Siku hiyo hakukuwa na M-Pesa, alikuwa amebeba bunone, yani kwa kikapu. Alikuwa amebeba pesa kwa kikapu 245,000. Basi huyu mhubiri wa basi akasimama akasema, kuna mtu hapa atatoa noti 1,000. Huyo mama akacheka sana, akasema kati ya wahubiri wa kora huyu ndio mkora namba 1. Mimi nimpatie 1,000 yangu, amenifanyia kazi gani? Siwezi. Yaani kama ingekuwa siku hizi wangesema tawe, siwezi. Tena wengine wanasema sir, tawe, siwezi, sitatoa 1,000 yote nitampatia, amenifanyia kazi gani? Kulikuwa na huyu mwenye amekaa kwa kona huko, akasema mimi ni mlevi na 1,000 na kunywanga na marafiki yangu, wacha nitoe, pata potea, nikibarikiwa suluhu, nisipobarikiwa suluhu, wacha nitoe. Huyu mama alikuwa na kiburi, hawezi toa. Huyu kijana akasema, na huyu mbona hata amechokoza mhubiri, hajamfanyia chochote, wacha nitoe hii 1,000, pata potea. Akanyenyekea akasema 77,000 nilikuwa nimeweka mbali, nikasongesha karibu. Sijui penye alikuwa ameweka mbali ni wapi, lakini akasongesha karibu na kikapu ikatembea. Sijui iko wapi kikapu ya Telbet? Nyinyi ni kanisa advance, hakuna kikapu. Mami kerebe. Oh, kerebe. Tena hii ni mzuri, unajua ile kikapu ndogo hii hauwezi, hii ni sawa. Sasa kikapu ikasonga. Ilipofika pale, huyo jamaa akatoa 1,000 yake akaweka pale. Mhubiri wenu, padri wenu anaitwa Buliba, ni mtu jita kanisa, aangaliange chenye wameweka kwa kikapu. Yeye anaombea tu na kusema vitu vyote. Lakini mhubiri wa basi ni tofauti, kase mwemba. Yaani kwenye mine. Yaani anachunguza kama 1,000 iko ama hakuna, yeye habahatishi. Akaangalia kisapsapu, kaangalia akapata 1,000 iko. Na yeye akaombea huyo mtu maombi special. Waanglikana hatuna maombi special, ni kitabu cha sala kwa watu wote.
Wote.
Yaani sautu bupigo tukun, yani ya watu wote. Lakini huyu akamwombea maombi special, akaomba Mungu ambariki, amuongoze nawe pamoja naye, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akatoka. Kabla hajatoka huyu jamaa akasema, mhubiri alipotoka walikuwa Eldoret wanaenda Nairobi, akapata appetite. Appetite kwa Kisabaot inaitwaje?
Muchas.
Ah, mchasta mpaka nyote.
Muchas.
Inaitwaje? Melelda ni kiu. Lakini yeye wa Sabaot ananiambia. Sasa akapata mchasta ya kukula biskuti. Akanunua biskuti. Na kwa sababu hapendi biskuti, akagawia marafiki yake biskuti hapo. Na yeye karatasi akataka kutupa nje, lakini akaangalia, hapana, sitatupa nje. Akaamua atupe chini. Kumbe ndani ya basi. Unajua hii dunia kutoa ni lazima, lakini wewe mwenyewe unaamua utapeleka wapi matoleo yako. Uko na pahali pamoja penye ukipeleka matoleo na unyenyekee bila kiburi, kuna baraka. Ni katika nyumba yako. Watu wako na AK47 ndani ya gari.
Kufika Nakuru karamu ngane, wanaimba tu mambo sawa sawa. Wacha wafike pahali panaitwa Mai Mahiu hapo hivyo, watu watoe bunduki pa sema kila mtu simama penye uko. Unajua hii dunia iko kutoa aina mbili, kutoa kwa hiari na kutoa kwa lazima. Huyo jamaa akakumbuka karatasi ya biskuti akaweka 76,000 haraka akaacha chini, akasema kila mtu tokeni nje. Na unajua hii watu wa kutoa ile ingine kojonge hawajui checheta mikoi ng'ong'o hawaelewi. Huyo mama akatoka nje, hawakujali. Alipatikana na 245,000. Ukifikiri walimbakishia ngapi? Huyu jamaa alilala chini, lakini Biblia inasema, wewe unafikiri roho yake ilikuwa wapi akilala chini? Ilikuwa kwa karatasi ya pahali ambapo hazina yako iko ndio moyo wako. Wacha watembee, wakasema tunajua hata wengine wanafichanga kwa basi, wakaenda sema hakuna kitu, wakatoka. Wewe unafikiri huyo jamaa aliporudi, break ya kwanza ilikuwa wapi? Kwa karatasi. Na yeye akapata pesa yote iko, na akajiambia, kumbe ukinyenyekea na utolee Mungu anaondoa walaji. Lakini ukiwa na kiburi kama huyo mama na kukosa kutambua Mungu, akapoteza yote. Huyu mama akienda Nairobi alikuwa analia, pesa hakuna, lunch hakuna, mamitu, yani kila kitu hakuna hata moja. Lakini yule mwenye alimtolea Bwana aliondoka akiwa na furaha. Je, wewe, adui ya uhusiano ni kiburi. Utanyenyekea, utajipenda, ama utamtolea Bwana na utanyenyekea na kukubali ya kwamba wewe ni mtenda dhambi na unahitaji kuokolewa na Bwana. Mungu akusaidie wewe pamoja na mimi. Mungu akusaidie tunyenyekee na tusiwe na kiburi. Jambo la tatu nataka nimalize. Unajua hii ni town church. Kama ingekuwa reserve, kama ingekuwa Chepyuk ndio ningekuwa nikianza, lakini kwa sababu Obite town, hata juzi niliona projector iko stima, yani Karome ngane, kwa sababu uko town, karibu nimalize sasa. Kitu cha tatu, adui wa tatu si kuhukumu vibaya peke yake na kiburi. Adui ya tatu ni uchoyo ama ubinafsi. Yesu akasema wakati unaalika watu, usialike marafiki peke yake, wale ambao watarejesha. Unajua wakati mwingine kwa harambee utashangaa mtu kama hajiwezi, mtu anaenda yenye anakula ndio anatoa, anakula mandazi 6 na chai anatoa 50 bob. Yaani anakula kulingana na chenye ametoa, anakosa kujitolea, moyo mkunjufu, anakuwa na ubinafsi. Sema ukialika watu, Yesu sasa alikuwa akiongelesha Farisayo mwenye amemwalika, pana alika marafiki wako, na ukialika huyo mtu mgonjwa, hapana alika yeye kwa kufanya hii maneno ya kutafuta makosa na kutumia vibaya. Alika wale ambao wajiwezi. Usiwe mchoyo, ndio Mungu atakubariki. Wakati mwingine kila kuna watu ambao wanajiita me, I and myself. Kila kitu ni lazima ajiangalie mwenyewe. Kwanza lazima asifiwe ndio atoe mavuno. Usiposifu yeye mamiti haupati chochote. Wakati mwingine ubinafsi, na ukiwa mbinafsi hautawahi pata baraka. Sijawahi ona mtu mchoyo mwenye ana furaha. Wakati mwingi watu wachoyo wanalalamika. Wakati mwingine watu wachoyo wanakosa kuhesabu baraka ambaye Mungu amempa. Wakati huu wa mahindi, mwaka huu Mungu ametubariki mashambani.
Na mahindi kila pahali imefanya sana. Na usishangae mwaka huu ndio njaa itakuwa mingi sana, kwa sababu watu wamekosa moyo wa kujitolea. Tumetoa kwa uchoyo, lakini si nyinyi, ni watu wengine naongelesha. Mungu atusaidie. Watu wa Teldet tunajua wako sawa, tutabariki mavuno. Kama hata wangetoa 5% wangemaliza kuota yote, na mwaka kesho tukuje tu hapa tukifanya pastro, twende tufungue kanisa upande ile ingine, mchungaji angesumbuka na hii maneno. Kama kila mshiriki angetoa 5%, sijasema 10%, kama kila Mkristo angetoa kwa uaminifu 5%, hatungekuwa na shida ya kuota na mavuno na tungemaliza kuota yote na mshahara ya mchungaji na kila kitu kwa mwaka mzima. Tena wakati mwingine watu wachoyo wanatoanga na sura ya kazi, yote kwa Yesu, kwa Yesu, yote kwake, Mwokozi sitoisa. Na kweli hatoi yote sana. Nikimalizia, ningependa kukuuliza mpendwa, mavuno ambayo umetoa ni yote kwa Yesu, fungu la 10? Hata kama ingekuwa fungu la 5, tungekuwa tumebarikiwa zaidi. Mungu atusaidie. Teldet ni kanisa ambayo iko juu kwa yote Kitale Diocese. Sijui kama iko ingine iko juu kushinda hii. Iko mahali imeinuka kushinda Teldet. Sijawahi ona. Hata Kipsigirok nafikiri iko chini kidogo. Hapa iko juu kabisa. Hapa ndio pahali Mungu alianza kubariki. Mungu atusaidie. Tutoe yote na baraka itajaa hapa. Parokia hii itaongoza kwa parokia zote ambazo ziko hapa. Mungu atusaidie na atuongoze. Nataka nimalizie kwa kusema hata kwa jamii, kuhukumu watu vibaya imefanya uhusiano kwenda mbaya. Uko na wengine ukipigia bwana yako simu, badala ya kuuliza hii jamune, unamuuliza imidano, lakini si nyinyi. Sijui kwa nini wanauliza imidano badala ya kuuliza ijemune, unaendeleaje, uko wapi? Wakati mwingine uhusiano inaharibiwa kwa kuhukumu watu vibaya. Hata watoto sema wewe hautafika popote, na hata kanisani kuhukumu wengine vibaya, huyu anaweza fanya nini? Mungu atusaidie tuhukumu watu vyema kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, uhusiano inaharibiwa na kiburi. Nyenyekea, usijipeleke mbele, jipeleke nyuma na utainuliwa. Nyenyekea kwa kujitolea na Mungu atakubariki. Na jambo la tatu, uhusiano inaharibiwa kwa uchoyo. Isikuwe ni mimi wewe. Kuna wengine kama hauhusishi yeye kwa chochote, kama hajahusika kwa project yote, hamjamwambia hakuna kitu atafanya. Mungu anaweza kuinua hata mawe iendeleshe kazi St. Barnabas Temple. Isikuwe ni wewe peke yako. Me, I and myself. Mungu atusaidie tutoe kwa ukarimu. Na Mungu akikugusa, kama kuna ile ambayo ulisalia naye, toa. Na Mungu anasema tukitoa atatubariki na atatuinua. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tuombe. Hiyo yetu kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu, na yazae tunda la maisha mema. Utubariki na utuongoze, nena pamoja na kila mmoja wetu, utusaidie tuondoe adui wa uhusiano mbaya na wewe na wenzetu. Utusaidie tusihukumu watu vibaya. Utusaidie Bwana Mungu tusiwe na kiburi. Utusaidie tuondoe ubinafsi ndani yetu. Utubariki na utuongoze na nena pamoja na kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao wanijui kwa majina, naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi.
Mchungaji Kimutai Chesosi. Nashukuru tena mchungaji wenu na mwanafunzi wangu zamani Reverend Raphael Buliba kwa kunialika St. Barnabas Telmet. Nilisema nimekosa, sijawahi kanyaga kanisa hili, lakini Mungu amenisaidia kwa wiki hii nimekuja hapa mara mbili. Nilikuwa hapa siku ya Alhamisi tukiombea wanafunzi na kubariki gate ya shule ya St. Barnabas, na leo nimekuwa hapa kwa ibada. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima iendelee. Mbarikiwe sana.